Okay, Ommy Dimpoz, tupe moment ambayo pia ulikutana nao kwenye Bongo Star Search ambayo hutaisahau.
Kiukweli nitakwambia kitu kimoja. Tanzania kuna vipaji sana, lakini pia kuna watu wana vituko sana. Na kuna watu ambao wamegundua kwamba pia Bongo Star Search hata kama nikienda sijui kuimba naweza nikaenda nikafanya kituko fulani kikanikuta pengine kimeniboost na ndo safari ikaanzia hapo. Lakini kitu ambacho changamoto kwangu kubwa ilokuwa inanikabili ni ile ya kumjaji mtu. Katika maisha yangu mimi sijawahi kumjaji mtu. Umeelewa? Na kwa kawaida wasanii unajuaga tuna hata kinafiki unampa mtu moyo hata kama unaona hii ngoma mbaya, lakini unaambia mwanangu kaza hii ngoma noma, kwa sababu unaona kabisa huyu mtu kachemka. Sasa kwenye Bongo Star Search mtu amejipanga haba mwaka mzima anaisubiria BSS. Alafu wewe unakuja pale ta bana
Huwezi.
wewe bana no. Nakumbuka BSS ya Mbeya ndo ilikuwa yangu ya kwanza. Hey, nikaona yani nikatoka hapo nimempigia meneja yangu 7 naambia, "Hai bana tulikubali vipi hii kazi, mbona kazi ngumu hii?" Anambia kivipi? Naambia hii kazi hivi unajua kumwambia mtu no sio mchezo. Yaani anakuangalia sura yuko disappointed mpaka mimi tunaondoka, naambia Madam Rita, naambia bana tupiteni mlango wa nyuma, mimi naona wale watu kawa wanatusubiria pale nje. Labda mtu kakumind, kwa sababu kuna mtu kabisa. Na kweli sometimes nilikuwa nakuja hivi, mwingine ameandikia kwenye comment, mwingine DM anaandikia anasema, wewe yani wewe unaniambia mimi no wakati mimi na uwezo kuliko hata wewe. Tutaonyeshana nyinyi ndo. Mpaka mmoja sasa, ya, mimi nitakaza na nitatoka zaidi ya hamo nyie wazushi. Lakini nikasema okay.
Wapi
Yote hatukapi, lakini ni kazi at the end of the day. Na sisi tulijiwekea kasema hii Bongo Sasa chini mpya kubwa na nusu, tutajaribu kuangalia watu wenye vipaji kweli, na mtaona sasa hivi tunaingia top 32. Kila mtu nafikiri ana washiriki 8 pale. Kwa hiyo mimi na timu yangu nini, kwa kila mtu, kila jaji ana timu yake ya watu 8. Tumeweka hiyo kwenye kama ushindani. Kwa hiyo hii walobaki wote ni cream, na nitakwambia ukweli, safari hii atatoka kweli mwimbaji. Yaani hata watu ambao wana lebo watapata wasanii katika wa 30.
Lakini cha mwisho pia umeongoza kwa kuombwa namba sana na watoto wa kike BSS.
Sasa unajua post kwa post PKB.
Unawaambia
Kakufuata DM kwa kukosa, anachukua namba anakuja kama mshiriki.
bana senior.
Mara geuka geuka geuka.
Basi mimi nakupa, nitafanyaje?
Mzee wa kugeuka.
Msambwanda.
Muhimu mimi nitakwambia ukweli. Ile pia ni kama game, umeona? Hatuwezi tukawa pale tuko serious sana hivi na hivi, lazima watu wa enjoy na nini. Na pia lazima wajue kwamba, kwa sababu nitakwambia ukweli, Bongo Star Search ni platform imekuwepo kwa mimi mwenyewe hata sijaanza muziki kwa miaka 11, lakini sasa nao umeletwa jaji mpya, umekuja pale tena kama mate ya mgonjwa bwana, lazima kidogo
Kama cha mgonjwa.
lazima umechangamka kidogo, yeah.
Ommy, asante sana kwa time yako bana.
Bana, nashukuru sana kwa kunivamia bwana.
Chao mzuri mzuri wa mbunge.
Ila bungeni hajakuwepo wakati jamaa anapishwa.
Ndio hivyo, nilikuwa kwenye majukumu mengine ya kikazi. Mimi naomba mkaendelee na dada zetu wa timu ya taifa, au sio?
Wale pale tunaona tushafika.
Manake watu wa Bongo wataanza, yani Ommy katoka Nairobi tukaita waandishi. Asante bwana.
Bana, cheers bro.
Asante. Poa.